Yeah, leo bwana katika Top Mastory tumeandalia story kuhusiana na wasanii wa muziki wa kike na wa kiume ambao wanaongoza kwa kufuatiliwa katika mitandao yao ya kijamii haswa upande wa Instagram. Sasa kuna wasanii ambao wameweza kuingia. Najua kuna wengine ambao mtashangaa, msanii huyu pia anaongoza kwa followers ama msanii huyu vipi mbona kashuka, vitu kama hivyo. Ni kutokana na kazi zao ambazo wamekuwa wakipandisha ama wakifanya kiasi kwamba ambacho kinapelekea mashabiki zao kuweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii. Hapa ni Top Mastory kama nilivyokuambia, na kwa kuanza nisikupotezee muda ama nisiongeze maneno mengi nikapoteza utamu. Kwa kwanza tunaanza na msanii ambaye anaongoza kwa kufuatiliwa ama followers wengi katika mtandao wa Instagram. Hapa ni Diamond Platnumz akiwa na followers milioni 17.5 akiwa ni msanii wa tatu Afrika kwa kufuatiliwa akiwa na milioni 17.5. Kwa upande wa Tanzania ama East Africa anaongoza pia, lakini pia kwa upande wa Afrika nzima ni msanii wa tatu ambapo akiongoza Davido akiwa na milioni 29, Wizkid milioni 18.6 and then Diamond anaingia milioni 17.5 and then anakuja Burna Boy milioni 17.2. Huyo ni Diamond Platnumz, the CEO kutoka WCB Wasafi, lakini pia ndo manager director Wasafi TV, Wasafi FM. Yes, mara baada ya kumwona Diamond tunakuja katika upande wa kina dada, nikimaanisha wanawake. Nani ambaye anaongoza kwa followers?
Ya upande wa kina dada ambao ni wanawake tunamkuta hapa ni Shilole ana 10 milioni point tano na point tano ndo anaongoza kwa wanawake.
10 milioni Kwa upande gani?
Kwa upande wa kike huo, na katika maartist wa kike in East Africa tunaona kabisa kwamba Shilole ndo anaongoza, yani Shilole ndo mkubwa wao tuseme katika Instagram. Yeah.
Lakini Shilole amekuwa kimya, lakini watu washangaa, Shilole tena anakuaje nafasi ya kwanza kwa upande?
Unajua Shilole ni mtu ambaye before alikuwa anatoa hit song pia na alikuwa anafuatiliwa kwa namna moja au nyingine, ukiachana na hawa kwanza ambao sasa hivi wanavuma, ila Shilole ni mtu ambaye alikuwa anafuatiliwa sana kulingana na historia zake alizokuwa anatoa before, kwa watu walikuwa wanatamani kumjua Shilole na alikuwa na fans wengi pia.
Oh yeah, tumemwona msanii wa kwanza wa kiume ambapo Diamond Platnumz akiwa na milioni 17.5 and then msanii wa kike ni Shilole milioni 10.5. Sasa twende katika upande wa nafasi ya pili kwa upande wa kiume. Tunaweka nafasi ya kwanza wa kiume and then nafasi ya kwanza wa kike, nafasi ya pili wa kiume, nafasi ya pili ya kike. Tunachanganya changanya ili kuleta kila kitu ama raza sawa.
Udambu udambu.
Oh yeah. Sasa nafasi ya pili bwana imeenda kwa msanii Harmonize kutokea yes, nafasi ya pili imeenda kwa msanii Harmonize kutokea Konde Gang katika koo la kiume. Huyu hapa ni msanii nafasi ya pili kwa upande wa wasanii ambao wanaongoza kwa followers wengi sana Tanzania, lakini pia kwa East Africa akiwa na wafuatiliaji ama wafuasi milioni 10.3. Huyu ni Harmonize kutokea Konde Gang, lakini pia ndo CEO wa Konde Music Worldwide. Harmonize anakuwa msanii wa pili mara baada ya Diamond, na hawa watu wamekuwa kichuana. Tumeona Harmonize akiongoza, basi Diamond anakuwa nyuma. Diamond akiongoza, Harmonize anakuwa nyuma, ama Harmonize anakuwa nafasi ya tatu. Lakini kwa sasa hivi michuano imepelekea hadi katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa kwa Diamond, na hii account ilitengenezwa Harmonize ajawa msanii. Yaani Harmonize ndio anakuwa msanii wa WCB. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amekuwa nafasi ya pili. Imagine kwamba mtu ambaye anakuanzishia account ndio unakuja naye kushindana naye, yeye nafasi ya kwanza afu wewe unafuata nafasi ya pili.
Ya, ila amempita, ukiangalia vizuri amempita parefu kutoka 10 point ngapi? 10.3 hadi kwenye 17. Kwa hiyo amempita parefu, hawezi kushindana naye bado. Yaani 7 ni nyingi sana.
Namaanisha kwamba wakati ambapo Harmonize anaanza muziki, kuna wasanii ambao tayari washaanza muziki, unanielewa? Kwa hiyo Harmonize ameikuta industry ya Bongo Flava ipo katika top. Kina Diamond akipiga makolabo, kina Alikiba the same. Sasa wakati ambapo Harmonize anaintroduciwa WCB wakamtengenezea account, ndio ambayo sasa hivi ninavyokuambia ni nafasi ya pili, kitu ambacho kulikuwa kuna wasanii before huko, unaelewa?
Okay,
Kwa hiyo kwa hao wasanii wa kiume Harmonize nafasi ya pili, wasanii wa kike
kwa wasanii wa kike bwana tunamkuta African Princess, unajua ni mwanadada Nandy ambaye ana 9 milioni point tano.
9 milioni point tano.
Yeah, followers Instagram. Yeah. So Nandy naweza nikasema ni kiwango chake, lakini naona bado, yani nahisi ataonyesha maajabu zaidi, hata Shilole atampita kwa sababu Nandy bado katika industry anafanya vizuri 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 sana. Yeah.
Bwana Rector anakuambia kwamba Nandy Kwa moto ambao anakuja nao katika kazi zake, basi anaamini kwamba Shilole ataweza kumpita, ambapo Shilole bwana yeye kajikita zake katika biashara bwana, Shishi Food anaendesha poa zaidi. Lakini kikubwa ambacho Recto amesema kwamba kutokana na ukimya ambao Shilole anao, ambapo sasa hivi Shilole ana milioni 10.5, lakini pia Nandy ambaye sasa hivi bado anafanya poa na bado yeye yupo katika mziki ana 9.5. Kwa hiyo bado kidogo aweza kumfikia Shishi Food Shilole. Alright, nafasi ya pili kwa msanii wa kike ni official Nandy. Alright, African Princess. Yes, katika wasanii wa kiume nafasi ya tatu. Sasa hapa kuna utofauti kidogo. Ukianzia nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu imetoka katika familia moja. Nikimaanisha kwamba hao wote wamekaa katika familia moja. Na, yani hapa namaanishaje? Nafasi ya kwanza Diamond katika wasanii wa kiume ambao wanaongoza kwa followers. Nafasi ya pili ni Harmonize.
Harmonize.
Nafasi ya tatu ni Chui Rayvanny. Imagine kwamba wote hawa wametoka katika familia moja. Bwana, the CEO wa Next Level Music na ambassador wa CRDB Banks, huyu hapa ni Rayvanny Vanny Boy akiwa nafasi ya tatu akiwa na wafuatiliaji ama wafuasi milioni 10 katika mtandao wake wa Instagram. Imagine kwamba nafasi ya kwanza Diamond, nafasi ya pili na Harmonize, nafasi ya tatu Rayvanny. Kwa ule msemo ambao Diamond anasema kwamba Simba na wanaye, sasa hapa tunauona. Tuanze katika nafasi ya tatu wasanii wa kike.
Ya, kwa nafasi ya tatu kwa wasanii wa kike sio mwingine ni huyu mwanadada ambaye anatuamshiaga sana, ni Gigy Money. Gigy Money bwana ana milioni 6.6. Umeona bwana, ndo ambaye ameshika nafasi ya tatu kwa wanawake Instagram followers. Ya, na huyu Gigy Money mwanzo alikuwa hana followers wengi. Umeona bwana? Ya, I think kama kwenye mwaka jana hivi alikuwa kama ana milioni 4 hivi point something. Lakini nahisi sasa hivi amekuwa chapu kwa sababu naye yuko hot, unajua ya kuna udambu udambu fulani ambaye ameonyesha, sijui na baadhi ya nini, siongelei sana, ila ya Gigy Money ndio hivyo kwamba ana nafasi ya tatu kwa wanawake followers Insta. Yeah.
Alright, nafasi ya tatu kwa wanawake ni tumemwona Gigy Money, mwenye mani zake, au sio? Anakuambia kwamba sasa hivi atapoa kwa sababu watu wamemzoea kwa vimbweka vyake.
Anajiita mama nani? Mama Mama Maira, hawezi kupoa huyo.
Maila.
Apoi.
Alright, nafasi ya nne katika wasanii wa Bongo Flava upande wa kiume ambaye anaongoza kwa followers ama wafuasi katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huyo hapa ni King mwenyewe Official Alikiba, anapatikana katika akaunti yake ya Instagram Official Alikiba, akiwa na wafuatiliaji ama wafuasi milioni 9.9, bado kidogo aweze kumfikia Rayvanny, milioni 9.9. Huyu ni owner na founder wa Kings Music Record Label, lakini pia Clown FMs, lakini pia Clown TVs. Huyu ni Official Alikiba. Watu watakuwa wanajiuliza why Alikiba amekuwa nafasi ya 4. Ameanza mziki kitambo na mitandao vipi? Pengine naweza kusema kwamba wakati ambapo wakina Alikiba wameanza mziki, hizi issues za mitandao walikuwa deal nazo sana, na hata ukiangalia katika YouTube yake Alikiba ana subscribers so wengi sana kiasi kwamba ana milioni kadhaa hivi, so kama kina Diamond, kina Rayvanny, kina nani. Rayvanny kafikisha milioni 5 subscribers, anakuwa ni msanii wa pili baada ya Diamond, unanielewa? Kwa hiyo ukija kuangalia hapa kina Alikiba alivyokuwa anaanza muziki, mambo ya mitandao ya kijamii haikuwa vile kama sasa hivi ambao ilivyokuwa. Huyo ni Alikiba nafasi ya 4 akiwa na followers ama wafuasi milioni 9.9. Tuanze kwa kina wanadada
Kwa wanadada bwana, nafasi ya 4, si ndio? Kwa nafasi ya 4 bwana, tunamkuta mwanadada mmoja ambaye alisifika kipindi fulani, ana mtonyo sana, ana mtonyo wa kutosha, unajua eh? Yeah, so mwingine ni Lady Jaydee.
Lady Jaydee.
Lady Jaydee bwana ana milioni 6.3 followers Instagram. Yeah, ni mwanadada ambaye amefanya poa sana kwa enzi zake, ametisha sana na hakuna mtu ambaye asomjua, yani hakuna mtu ambaye ana zuri lake kwa Lady Jaydee. Yani hivyo ana nafasi ya 4. Umeona, na naweza akasema kwamba Lady Jaydee kama angekopo na moto ule ule, nahisi na imani kabisa kwamba angekuwa ni ana nafasi ya kwanza kwa wanawake.
Lakini nimeangalia katika utofauti wa Lady Jaydee, Shilole, nani, Nandy, Gigy Money kwamba Kwa katika upande wa following, watu ambao wamefollow, yeye ndio msanii wa kike ambaye anaongoza kwa kuwafollow watu wachache kwa ambao umewataja, kuanzia Shilole, Gigy Money, Nandy pamoja na yeye amewafollow watu 34. Ukija kwa Gigy Money 79, ukija kwa Shilole 639, and then ukija kwa Nandy 641. Lasha lasha mzee baba, au sio? Alright, mtu ambaye ananifungia listi ya wasanii wa kiume ambaye anaongoza kwa wafuasi ama wafuatiliaji upande wa kiume, huyu hapa ni Khan Mbosso Khan Mshedede, akiwa ana wafuasi milioni 6.7 akiwa amewafollow watu 580. Huyu ni Mbosso Khan Mshedede, ambaye ni msanii wa WCB Wasafi. I think kwamba mimi nimemaliza, nikuachie wewe umalizie wasanii wako wa kike.
Mimi namaliza, sina baya. Sina baya. Ya, kwa msanii wa kike ambaye anashika nafasi ya 5 kwangu mimi pia, so mwingine ni mwanadada Zuchu. Ya, Zuchu ana 6 million Instagram followers. Ni mwanadada ambaye anafanya poa, ambaye yupo katika lebo
WCB Wasafi.
ya yupo humo. Kwa hiyo huyo ndo ambaye ameshika nafasi ya 5 katika top yetu na ndo anafunga kwa wakike kwa upande wangu. Yeah.
Bwana, tumefunga na Mbosso Khan kutoka WCB, lakini pia kwa upande wa kiume nazungumzia, na upande wa kike tumefunga kwa Zuchu.